Kwa vipi na kwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana agachelewi kuweka neno lake kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea mitandaoni kwa muda fulani. Sasa nimetoka kuwaletea story bwana ambayo ina hivi inaongelewa sana mitandaoni huko kwamba Paula inavyoonekana ni kwamba hataki mazoea ya kijinga kwenye biashara yake. Hasa wale wanaokuja na negative comment, basi Paula anatoka nao draw. Yaani Paula ni mtu ambaye inavyoonekana hana kifua cha kuhimili mikiki mikiki za wateja, hasa wale ambao wanakasirisha watu. Nadhani pia Paula ukimkuta kama dukani ukajaribu nguo ukajaribu nguo ukajaribu nguo ukajaribu nguo, alafu mwisho wa siku ukamwambia kwamba ngoja nifike pale alafu nitarudi, anakutolea povu, kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana hana kifua cha kuhimili mikiki mikiki za wateja. Unaona bwana. Sasa kuna video ambayo ameweza kuposti kwenye page ya duka lake. Nimetoka kukuletea jamani story, so hapa nilitaka nikusomee kitu gani ambacho kakiandika Mange Kimambi. So Paula ameweza kuposti kitu kwenye nguo, by the way video kwenye akaunti yake ya Instagram, kwenye akaunti ya lile duka la Paula's Closet. Anatangaza tu hapo na nini. Sasa huyu anajiita baby akaja akamwambia kwamba utavaa mwenyewe mbwa wewe. So Paula baada ya kuitwa mbwa amekuja na kukasirika sana, alafu akasema kwamba mbwa mamako alokuzaa wewe, mbwa mdogo. Mange Kimambi bwana akasema du, mbona hii ni hatari. Paula inavyoonekana ni kwamba anawatolea povu kweli kweli wateja. Na Mange Kimambi alimpa pia ushauri kwamba bwana Paula, ukitaka biashara yako iende mbali zaidi, hebu achana na hizi issue za kuwajibu wateja, kwa sababu Paula pia si mara yake ya kwanza kuonekana kuwajibu wateja, hasa wale wanaokera. Kipindi cha nyuma aliweza kuandika kwenye Insta story yake kwamba hivi mimi nauza brandi za Zara, nauza brandi za H&M, alafu mnataka niwauzie elfu 20 20. Anasema mnachekesha nyie. Unaona, kwa si mara yake ya kwanza Mange Kimambi akamwambia tulia Paula, usi unajibu wateja hivyo. Kama vipi nenda hata kwenye shule, kwenye chuo kasome customer care na kuaje, kama unataka biashara yako iwe ufike mbali zaidi, kwa sababu wanasema mchawi wa biashara ni kauli, kauli yako kwa wateja. Wateja wako wanafurahia kuwa wateja wako wewe au tu wanakereka. Sasa Mange Kimambi pia baada ya kuona pia Paula akaweza kumtolea povu huyu shabiki, amekuja hapa na kumwambia kwamba du, jibu la Paula ni hatari. Anasema kazi mnayo mwaka huu, anasema amepambana na mfanyabiashara, maana anaonekana hataki masihara. Huyo ni Mange Kimambi, anasema kwamba kazi wananchi mnayo mwaka huu, maana amepambana na mfanyabiashara na inavyoonekana ni hataki masihara. Mwingine akaja akasema ila mimi nashangaa kwa nini watu wanapenda kubishana naye, kama hauna hela. Wapo wenye hela watenda kununua. Kama mtu katoa milioni 23 kwa ajili ya meza kwenye show ya Kizz Daniel, ndo atashindwa kununua kakiatu ka 200,000. Alafu kuna faida ya shule, maana hata kama mtu ni msomi huwezi kwamba hawezi akamtukana mtu kwenye peji ya biashara, maana itamharibia credibility yake. Anasema mtu atajua anadili na Mswahili kwamba mtu atajua anadili na Mswahili tu. Anasema wote hao ni wapuzi, hamna mwenye akili hata mmoja. Huyu hana hela, anataka kufosi kuwa kila mtu hana hela kama yeye ni ana, kwamba kama huyu hana hela alafu anataka kufosi kila mtu awe hana hela kama yeye, na huyu mwingine naye hana elimu ya biashara, ndio maana anajibujibu jinga kwenye peji yake ya biashara. Yakaja akasema umeongea vyema sana my dear, kwa sababu kwamba hapo umeongea ukweli ese, mtu hakuna hata nukta ya uongo. Okay, kwamba umeongea ukweli, anasema mtupu, lakini alikuwa hasa ameandika umeongea ukweli mtu hakuna hata nukta ya uongo. Mwingine kwamba hana business skill huyo, hao anaowatukana nao wenzake, kwamba hao anao tukanana nao wenzake hawana cha kupoteza, yeye ndo anajaribia biashara yake na brand yake mwenyewe. Anasema kuchanganya nyodo binafsi na biashara, mbona mwakani tu itamshinda. Anasema wambea tuko hapa.
Hivi anatujua wana Dar es Salaam ama anatusikia? Mwingine akaja akasema dada, mbona WhatsApp usome text? Okay. Mwingine akaja akasema kwamba huyo Paula naona hana tofauti na wewe. Anasema wewe pia unawachambaga watu unaambiaga Mange Kimambi huyo. Huyu hapa mwingine akaja akasema na bado anadhani biashara ni kwenda photoshoot. Anasema huo ni mwanzo tu, atapaniki hadi apate homa. Sasa kwamba atavaa mwenyewe kweli, maana sio kwa kuwachamba hivi wateja. Mwingine akaja akasema kwamba na bado mbona hiyo ni ndo mwanzo. Mwingine kwamba hajazoea kupambana, maskini ya Mungu, hata hajachangamka vizuri. Alafu kaona aibu sana kuchekacheka kama kapo. Kwamba alafu kanaona aibu sana kuchekacheka kama kapo na vani kitandani, maskini. Hakajui hata kutofautisha kati ya biashara na romantic ya mapenzi. Mwingine akaja sasa kwamba ila watu wana makasiriko jamani, mumwache mtoto wa watu ndo kwanza anajifunza biashara. Mwingine akaja akasema kwamba mtieni kichwa tu kwamba ni halali yake kuchamba wateja. Anasema kwamba hayo manguo yake ya pinki atayavaa mwenyewe, lonya lonya. Mwingine akaja akasema tutavaa na sisi pia. Mwingine akaja akasema akiendelea na hiyo tabia shogangu atafunga duka. Kuna watu wana maduka makubwa na wanakutana na watu wanakera mitandaoni, but anajizuia kutukana nao. Anasema kwamba anajizuia kutukana nao. Anasema biashara yake ni ya nguo, tena ndio kwanza ameanza. Biashara yake si muziki, kusema hata asiposikiliza kwako, usiposikiliza kwako kwa jirani atasikiliza tu. Anasema kwamba utaona amefanya sawa leo, lakini madhara yake yatakuja baadaye. Kama ameamua kuwa mfanyabiashara, ategemee kukutana na viumbe kama hao na kujifunza kudili nao. Yes, of course. So huyu hapa ameweza kuandika ujumbe wa muhimu sana. So Hamisa, Paula pia akipita huku nadhani atajifunza kitu. Mwingine akaja akasema kwamba sasa kajaribu kwenda kucomment hivi kwake kana kulima broko kalivyo kapimbi, kikiambiwa ukweli kwamba sasa kajaribu kwenda kucomment hivi kwake kana kulima broko kalivyo kapimbi, kakiambiwa ukweli kanatukana watu na kwa bloko watu wenzake. Kina Lulu, kina Hamisa wanajibu majibu yaliyonyoka, lakini ameanza biashara anajifanya tayari eti kwenye biashara yake ni ameshakuwa master. Anasema kwamba anatoa majibu machafu kwa wateja kwenye peji yake. Anasema kwamba hiyo itamshusha kiwastani. Mwingine anasema kwamba biashara inahitaji moyo sana, akae na watu wazima kwenye biashara wamfundishe biashara inaenda vipi, kama kweli wanamtakia mema na wanataka afike mbali. Ashaingia kwenye ulimwengu wa biashara. Kuna watu wanaona sasa kama amemjibu huyu mtu hivi, kwamba kuna watu wanaona sasa kama amemjibu huyu mtu namna hii, imagine ukienda dukani kwake na kuaje. Kwa maana yake kupitia hizi comment na nini, jinsi ambavyo Paula anawajibu watu, watu wanaleta imagination kubwa kwamba je, ukienda dukani kwake itakuwaje kama tu huyu shabiki ameweza kujibiwa hivi kwenye mitandao. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.